Njenga ya kwamba sisi kama Wakenya ama kama kizazi ya sasa hivi vijana hawako tayari kupigia kiongozi makofi ambaye hawezi deliver. Hiyo sahau. Hiyo mambo ya makofi, labda uchukue bibi yako na watoto waende wapige huko makofi. Sisi hatuwezi pigia mtu makofi na hali hii Kenya iko na shida. Unajua nyinyi hamtembei. Nyinyi mkishapanda gari mnaenda, mkishuka mnaenda shughuli zenyu. Sisi ambao tuko hapa chini tunajua ile kitu Wakenya wanapitia. Na mimi nataka niambie Maina Njenga, wewe tunajua historia yako. Historia yako ni mbaya na Kenya mzima inajua. Hata ile kesi uko nayo kotini, unajaribu kuongea hivyo ili jaji akuonee huruma, watupe nje hiyo kesi. Tunajua wewe historia yako ni mbaya. Umekuwa former Mungiki na hakuna mtu ajui hii Kenya ya kwamba Maina Njenga is a former Mungiki ama ni Mungiki. Sijui naweza tumia former ama bado wewe ni Mungiki ama sijui nilisikia wakisema wewe ni bishop na sijaiona kanisa yako, sijaiona ukihubiri, haujui hata verse ya Biblia yoyote, lakini nasikia watu wanasema ati wewe ni former. But mimi nataka niambie Maina Njenga, nyinyi ndio mmefanya hii nchi inarudi mahali imetoka ama inadorora. Leo hii Maina Njenga, wewe kuna mshahara pengine mahali umetegemea unatoa. Ile maploti ulikuwa unanyang'anya watu zinakulipa pesa. Zile magari ulikuwa unanyang'anya watu zinakulipa pesa. Pikipiki ambazo ulikuwa unanyang'anya watu zinakulipa pesa. Zile bangi ulikuwa unaenda unabomoa unatoa pesa una save. So mimi nataka niambie Maina Njenga, sisi kama Wakenya, enough is enough. Nimeona Ruto yes yako Mount Kenya, but ile kitu nataka nikumbushe watu wa Mount Kenya, hiyo mchele Ruto yenye ameleta hiyo, kuleni hiyo mchele msiwache, na hiyo 2000 yenye amewapea msiwache. But ile kitu najua wakati Ruto atajua kala yenu ni 2027. Hiyo ndio Ruto atajua watu wa Mount Kenya wanakaa namna gani. Na mimi nataka niambie watu wa Mount Kenya, hata huyu former Mungiki huyu Maina Njenga, hata akiongea ati rais inafaa aende sijui wapi, akaribishwe, apigiwe makofi, sijui afanyiwe nini, hiyo ni porojo ya Maina Njenga, na hiyo ni uoga, kwa sababu Maina Njenga ameshajua ako na mashtaka kotini, ile ambayo anashtakiwa kwa koti kwa kumiliki bunduki bila license, kumiliki mapisto bila license, kumiliki mapanga kwa nyumba yake zaidi ya mapanga milioni 1 kwa nyumba yake without license. Sasa hizo vitu ndio Maina Njenga anajaribu kuongea hivyo ili Ruto apigie yule jaji simu amwambie ya kwamba hiyo kesi ya Maina Njenga tupa nje. But sisi mimi niko na kesi kotini na hakuna kitu kubwa nimefanya, na nasumbuliwa tu, mara kuja kesho, kuja kesho kutwa, kuja kesho kutwa. Na mimi nataka nishukuru yule jaji ambaye ako na kesi yangu, amekuwa mama ambaye anasikiza both sides. Siwezi sema huyo mama ambaye ako na kesi yangu ni mbaya. Huyo mama amekuwa akisikiza na anaona hiyo venye hiyo faili inaenda. Mimi nilishikwa kwa maandamano. Nilishikwa kama Friday, maandamano ilikuwa Tuesday. So walikuwa wananizuia nisiende maandamano. Lakini unakuta mtu kama Maina Njenga ako na bunduki kwa nyumba yake, bunduki karibu 5,000, pistol karibu 10,000, mapanga zenye zilikuwa kwa hiyo nyumba ma DCI walisema ni milioni 1. Mapanga milioni 1 Maina Njenga alikuwa anaipeleka wapi? Mimi nataka niambie Maina Njenga, wewe kama Maina Njenga, wacha uoga, kabiliana na kesi yako polepole. Wacha uoga ya kusema wewe unashtuka ati Ruto akuhurumia apige huko simu kesi itupwe nje uendelee kumiliki hizo silaha. Haiwezekani. Kenya mahali imefika, haijafika mahali ya mtu kumiliki silaha bila license. Huwezi miliki bunduki milioni 1 bila license ama 100,000 bila license. Panga umetengeneza room ya kuweka mapanga. Kwani hizo mapanga ulikuwa unapeleka wapi? Na tunajua wewe ni kama terrorist katika nchi yetu ya Kenya.
Terrorist.
Alafu unakuja kusema oh, ati rais, hatujakataa rais asitembee. Hatujakataa. Hiyo sisi tunakubaliana ya kwamba rais inafaa aende mahali popote anataka aende. Akitaka kwenda Western aende, akitaka kwenda huko mlima aende, akiteleza hiyo ni shauri yake.
Kwa sababu kule mlima ndio walimpigia kura. Na nimeona amekuwa huko pia amepanga, sijui ameenda akafungua shule ambayo ilijengwa 1962, ameenda kulonji. Ameenda kulonji mambo ya Opiyo Wandayi, mambo ya transformer na miti kwa gari juu. Sasa rais mgani huyu ambaye anachukua muti anaweka juu ya gari analonji muti? Rais gani ambaye anachukua transformer ana Lakini hii Kenya imekuwa Kenya ingine hatari sana. Yaani Ruto umetuonyesha kivumbi kwa vitu zako. Yaani umeacha kulonji vitu za maana. Umeenda kufungua shule ambayo ilitengenezwa 1962. Umeenda kufungua hiyo shule. Ati umeenda kuzindua, kulonji shule. Hey, zile vitu wabunge inafaa fanye, mambo ya stima ni mambo ya mbunge na Opiyo Wandayi. Hiyo ni kitu Ndindi Nyoro angepigia Opiyo Wandayi ampelekee transformer 5 huko kwa constituency. Opiyo Wandayi ampelekee miti kwa lori. Hiyo ni kitu ya mbunge na MCA na governor, sio kitu ya rais. So Maina Njenga, be a listener na ukuwe na discipline. Wacha kukuja kutorolezi wa Kenya kuwasumbua akili. Wewe kumbana na kesi yako. Hizo bunduki 100,000 zenye ulikuwa umeweka na hizo panga milioni 10, kubaliana na hiyo hali ya kwamba hukuwa na license na unamiliki bunduki without license. I rest my case.